Sasa wa Simba wameanza kuwachukulia hatua wanachama ambao wanatoa maoni yao,
Mimi mpaka sasa hivi nasema labda kuna lingine, lakini sasa masuala ya kushabiki kupelekana polisi, mimi sioni kwamba kuna umuhimu wote. Mpira ni furaha, mpira ni raha, ile ni fair play.
kwamba sasa hivi hamtakiwi kutoa maoni yenu kuhusu klabu yenu, viongozi wenu.
Ndio hivyo nashangaa wale leo mnapelekana polisi kwa jambo ya mpira. Sio mpira sasa tu, tuweke mpira hapa, mko mambo ya kisiasa sasa. Kama mpira unapelekana polisi, kwa nini mnapelekana polisi? Watauliza mbona wewe Mchome ulimpeleka polisi? Umeona bana? Mimi ni tofauti na watu wanavyofikiria. Issue ya Mchome. Issue ya Mchome ni tofauti kabisa na hii. Hii mko klabu moja, mtu anaikosoa klabu kwa mema, akosoe kwa mabaya, ila mtu anaja kuwekwa ndani. Hiyo sio sawa.
Ni sababu gani hasa imempeleka kwenye kituo cha polisi?
Sijajua sababu za msingi ni nini, lakini itakuwa ni mambo ya mambo ya mpira. Ndio maana mimi nakataa, nasema inawezekana sio mambo ya mpira, kuna mambo mengine unayojua ndani. Utampelekaje mtu polisi kwa sababu zipi?
Na ni mwanachama na haki pia ya kutoa maoni yake.
Mimi sijapenda mambo kupelekana polisi. Na hili jambo hili sio zuri katika mpira wetu.
Na waliofanya ni viongozi wenu wa Simba,
Mimi sijajua kwamba ni wao.
ndio nakwambia.
Ila kama kuna kiongozi alimpeleka hadi polisi, wamefanya makosa makubwa sana. Utampeleka polisi mambo ya mpira, polisi. Kwa hiyo matukio haya mimi nayalaani, sitaki yaendelee kwenye mpira wetu, mambo ya kupelekana polisi. Mambo ya kupelekana polisi waniachie mimi tu.
Wewe unapenda
Mimi na maana yangu.
maana ipi?
Walikuwa wanafanya matukio yale ya kuvaa jezi ya Simba, unaona anavaa jezi ya Simba tena? Sio, na hawavai jezi ya Simba tena. Na hawatavaa jezi ya Simba tena. Hawatavaa jezi za Simba na hutaona wakivaa tena. Na huoni sasa hivi wakivaa tena. Yaani ushaelewa mpaka hapo.
Bado sijaelewa.
Ushaelewa hivyo. La muhimu na la maana, swala la Egi kupelekwa kule mimi sijalipenda. Na haya mambo sitaki hata kuyasikia, ni mambo mabaya sana katika mpira wetu. Ndio maana mimi nikakataa nikasema labda amepelekwa kwa mambo mengine. Kwa mambo ya mpira mimi siamini. Mambo unaenda kumweka mtu ndani kwa jambo hapa mpira, mimi sijapenda. Kwa sababu ikishafikia tu kama mpira tunaekana ndani ya chanza haya, yataanza kuja makubwa zaidi ya hapo siku zijazo. Yeah.
Agi alibainisha kuwa ni viongozi, baadhi ya viongozi ambao pia amesema hawaruhusiwi kutajwa.
Ni makosa. Kama ni viongozi wamempeleka, ni makosa makubwa. Mtu anapokuja na ushauri wake kukosoa kitu, kuna sehemu nyingi sana za kuweza kumwajibisha. Kwanza wewe ni mwanachama wa Simba, leo ifikia tu na mnaekana ndani, inaleta picha nzuri. Mkianza hivyo unaelekea kubaya, sio kuzuri. Mpira kishaanza kuwekana ndani sio kuzuri, kubaya unakoelekea.
Aliwahi kuwekwa GB 64 pia wakati fulani.
Ila mpaka leo tujajua kama ni kiongozi alimweka, tunahisi. Sababu 64 maneno yake aliyotamka siku ile yalikuwa yanaonyesha kwa sheria amani kwamba haitakuwepo. Ndio maana akawekwa ndani, lakini sidhani kama ni kiongozi alimweka ndani. Ukitoa matamshi ambayo yanaashiria uvunjaji wa amani, watawekwa ndani tu. Labda hivyo. Lakini ukiambia mambo ya mpira mtu kuwekana ndani, hapana. Na GB 64 hakuwekwa na kiongozi yote. Yeye aliwekwa kwa ajili ya mambo ya usalama. Ukisema watu wa mtu hatatoka, na ikatokea mtu hatatoka, lazima angeajibishwa tu. Kwa hiyo kaona ni vizuri tumpumzishe mpaka tukio lifanyeje lipite, lakini sio viongozi kwamba walimweka ndani. Yeah.
Tumeona sasa mnajaribu kutafuta kocha na tayari mna makocha karibia 153 ambao wamekidhi vigezo, na jina mojawapo ni Romain Folz yumo.
Shida sio yeye kuwepo, na shida Simba sio makocha.
Na kwa nini Simba watangaze kutafuta watangaze nafasi ya ukocha, na kwa nini wasitafute kocha ambao wao watahisi kumwamini?
Nafasi lazima itangazwe, ili taasisi ya watu, ili taasisi. Nafasi lazima zitangazwe, watu wagombanie, watakao muona anafaa achaguliwe basi. Sio unamchukua tu kocha kwa sababu ni kiongozi, hapana. Ile ni taasisi. Kwa hiyo wanachofanya ni kitu cha msingi kwamba watafute kocha ambaye atakuja kuiongoza Simba kwa kipindi hiki. Lakini je, tujiulize, shida ya Simba ni kocha?
Shida ni nini?
Ndio tunajiuliza wote. Shida ya Simba ni kocha au ni wachezaji au ni uongozi uliopo?
Ndio hapo tutajua kujua kwamba shida iliyopo ni nini. Sababu tumeangalia kocha huyu, tumefukuza makocha huyu sio anakwenda wanne mfululizo. Kwa hiyo kiniambia kwamba shida ni kocha inakuwa ni ngumu kidogo. Shida sio kocha.
Unatamani kuona Folz akipewa mikoba?
Eh?
Folz
Kocha kama utaona anafaa wanapewa.
kwako wewe anafaa?
Si kocha. Si mwalimu, yule mwalimu. Kama wao watampitisha anafaa atabaki. Kwa sababu unaweza kutoa maoni yako na wasisikilize. Kwa hiyo wao ndio watakapoona kwamba kama anafaa watampa ukocha. Kama hafai basi. Hiyo tuna tabia kuingilia taaluma za watu. Hiyo ni taaluma ya mtu. Inawezekana upande wa Yanga alikuwa anafaa lakini upande wa akafaa.
Ndio.
Sisi tumekuwa na kocha kama Mzirai. Mzirai ambaye kufundisha Yanga na akaja akaifundisha Simba. Alitoka Yanga na Simba tukamchukua akaja akafanya kazi. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana. Kwa hiyo na inawezekana akaja kwetu akafanya vizuri zaidi. Kwa sababu hiyo ni taaluma na mtu kaisomea na ndio kazi yake.
Na ana vyeti.
Kwa hiyo achana miongo ya watu. Hii nyingine ni miongo ya watu. Eti huyu hafai, huyu anafaa, miongo tu. Kwa hiyo wao ndio wanajua huyu anafaa, huyu hafai.
Na moja ya kocha ambaye ameomba pia kazi ni Janza kutoka Namungo.
Nafasi ikitolewa mtu yote anaomba. Kama nilivyosema mimi nitachukua fomu ya ugombea mwenyekiti wa Simba. Natimiza wajibu wako. Sio mtu kulalamika, je, umewahi kugombea? Hapana. Unalalamika nini? Je, wewe umegombea ujumbe? Hapana. Je, wewe umewahi kugombea nini? Hakuna. Kwa hiyo kila kitu wewe ugombee, wewe ni mtu malalamishi. Siku zote ikitokea fursa kama hiyo gombea kama watu wengine wanavyogombea. Ikitokea umeshinda sawa, ukitokea umeshindwa sawa. Lakini umetimiza wajibu wako.
Shukrani sana.
Asante, Mungu awabariki sana.